Baada ya mfanyabiashara Vunja Bei kumuonya Mwijaku asimuongelee na akimpiga marufuku kutokana na vile ambavyo ameviongea kuhusu yeye, kitu ambacho yeye hakumtuma, Mwijaku tena akajitokeza akaposti ya kwamba akimuuliza si wewe ndo alimruhusu yeye ndiye alimruhusu yeye kuposti na miamala ambayo alikuwa anatuma alituma ya kazi gani? Tumempata Mwijaku muda huu kutokea kule Marekani ambapo anafunguka kuhusiana na hiyo. Ni kweli alikuwa analipwa fedha na Vunja Bei ili amposti, na kwa hili marufuku ambayo amepigwa yeye anaizungumziaje? Eti Mwijaku.
Mtu unauona upepo unakuja unaogopa.
Kwa hiyo tuseme ile pale umeifanya kwa ajili ya upepo tu.
Mimi siwezi kuogopa kuja Tanzania. Ngoja nikwambie kitu kimoja, Vunja huwa anapenda tumposti vitu vyake, anapenda tuposti vitu vyake viende. Na huwa anapenda creativity kwenye vitu vyake viende. Nimekuja kugundua Vunja muoga. Once vitu akitaka upepo, vitu viwe vikubwa, vitu vikiwa vikubwa anarudi nyuma anaogopa. Ndio maana nasemaga siku zote, ukitaka social media digital platform, utake vitu vyako viende, basi uwe na moyo. Huyo huyo baadaye anakuja kupiga simu, bwana mbona vitu vangu haupeleki? Naambia lipa hela, unalipa hela. Usitaki kuipeleka kama tangazo, ipeleke kwenye maudhui ya content. Anakupa hela, anapeleka kwenye maudhui ya content, kesho kesho kutwa anarudi nyuma. Mwambie ndo kaongea vizuri, njoo tufanye mdahalo. Najua hela anavunja, lakini kama hela una, usiweke hadharani kila mtu ajue kama una hela. Calm down. Mimi ningeuondoa upepo kidesign, kwa sababu kilichomtisha ni Mwambino kumwambia nataka mdahalo, nataka utoe bank statement. Of course kama Mapua alivyosema, jamaa ana mzigo sasa hivi, jamaa alipitia mikopo, sio mbaya kudaiwa, ni sehemu ya maisha, lakini kuona Mwambino ametaka bank statement na mdahalo ndio kilichomtisha, na akajua mimi nitafanya kwenye mdahalo, kwa sababu mimi nimeongea na baadhi ya financial institution, niliongea nao kutaka kuongea na maprofesa, kutoa idea. Unaposema mtu tajiri, nini kiangaliwe, sio kama nilikuwa nataka wao wazungumze. Kwa hiyo yule akawaza, kwa sababu kuna watu wa financial institution wamenipigia na yeye nimemwambia bwana, hawa wanapenda mdahalo, utawasaidia vijana kuwa na discipline ya hela, na uchukue mimi naufanya kweli na naupeleka live kupitia radio au TV au digital platform. Akasema bwana mimi akaogopa kuhusu akahisi mimi nitawaita pale kila mtu atoe labda pesa atoe nini, sijui, nisingofanya hivyo, ningaita 10 pale wangezungumza. Kama utakuwa unafuatia group langu la Mzumbe, kuna mule kuna madokta, kuna manani kwenye group la Mzumbe, wenyewe wamenishauri, wamesema usifanye mdahalo wa kuwaita wao, ni bora wafanye mdahalo wa kuwaita maprofesa au wanauchumi wazungumze namna gani mtu unaweza ukasema mimi ni tajiri, lakini usiwaite wao. Wao si wanaweza wakatoa tu bank statement, kila mtu akajua nani ana, au unatoa hati au nini, unaonyesha unavyomiliki. Sasa Vunja yeye kaogopa kwa sababu uwezo wa kutoa bank statement hana. Sababu bank statement lazima 2,500.
Sawa, lakini uko hata kwa kitu ambacho umekiposti mtandaoni umesema kwamba una uhakika hujataka ni posti au niweke message hapa. Ina maana inaonyesha ni kweli alikwambia uposti.
Mimi sio tu kweli, ananilipa hadi hela. Hivi mimi kwenye page yangu naweza nikapost kitu bure?
Okay. Okay. So na kwenye hili la kwenda kumwambia Diamond ya kwamba hamzidi fedha, ni alikwambia yeye mwenyewe uposti ama ulijiongeza kwa sababu ya aina ya vitu ambavyo yeye anavitaka mwe mnaposti?
Vitu vipi? Yes, nimeingiza kwa sababu ni aina ya creativity anazozitaka na aina ya watu ambao wanapenda nao, sio kama bwana hela hii nifanyie hichi. Anza kwambia fanya ubunifu, kitu changu hichi kiende. Kwa mimi ubunifu wangu, mimi ubunifu naufanya mkubwa. Mimi naangalia kwenye level juu, level za juu, sifanyi ubunifu kwenye level ndogo, nafanya ubunifu kwenye level kubwa na kushindanisha na mtu mkubwa. Mtu kama Mwambino ni level ya juu. Mwambino ni tajiri. Kama tajiri ukimwambia wewe sio tajiri, lazima kama aje nje aseme mimi ni tajiri, unanishindanisha. Ndio maana pale Mwambino akasema leta matajiri zako. Hajasema tajiri yako. Mwambino akasema leta matajiri wako. Mimi nina matajiri kama 8.
Sawa, na kiuhalisia yeye alimekuambia sasa umkome usimzungumzie, na anadai ya kwamba aliwahi kufungulia kesi.
Umenipata?
Na kweli ulifunguliwa kesi na hiyo
Hawezi wewe kesi kanifungulia wapi bwana, hawezi kunifungulia.
utaacha kumuongelea.
Sasa hivi hapa unaongea na mimi anapiga simu. Maana nikamwambia sitagusa brand yako, ukiwa na chochote sitagusa. Wewe baadaye wewe unakuja bwana, post pandisha hii, post pandisha hii. Kufungulia mtu kesi, kesi sio hapa. Jamani, kesi hata mimi kesi nazipenda. Kama mtu anaweza kufungua kesi na mimi afungue, mimi kesi nazipenda. Maisha yangu mimi ya kesi kesi.